Ku niveau ya nani ya Sange, tusitwakilia seme mnajua bali bana batoka kuna nani kupiga Rwanda kule Sange, hapo tutakubali kabisa ni
Malizia kwanza hapo. Acha nikuulize kitu kimoja. Mulingala wanasemaka mtu asima manduki batunaka mbula na ete. Hiyo hadithi si mnaijua? Saa hii mzee Yakutumba akiungana na Rwanda, wewe utamkataza? Wewe civil. Mie niliita mkubwa wa Twirwaneho. Nikamwelezea toka mwile kuya uingie mu wazalendo. Siwezi kuwaelezea vita. Nikaenda kwa watu wa politiki yao. Vita. Kama hii vita ilifikia pale ya kusema tu récupérer point zéro. Peut-être commandant Rejo akiuliza watamweleza. Nilicontribuer mu stratégie ya ile vita ku pourcent au moins 80%. Hiyo nasema hapa na ninaogopa Mungu. Mimi siko ku mambo ya communauté ya Twirwaneho. Mimi niko nauza madrone tuwapige wajinga. Unanisikia? Siko ku mambo ya ukabila. Wewe unaniangalia kwenye nimetoka. Nyinyi, wacha niwaulize kitu kimoja. Kwa nini hamwezi kusomea kwa Warundi? Warundi wana Watusi, unakuta bataillon moja ya Warundi ni Wahutu 80%. De 20% ni Mtusi. Eske mnamuuaka? Lakini Babembe ujikute huko Kanyamulenge. Ah, si mpatie mai aende huyu mjinga. Eh? Mi bino bi eh? Ndio Babembe bale. Sasa mwache kwanza. Mwache kwanza. Wewe nitakusaidia usiseme. Bajene wote mtanipatia majina yenu. Mnanisikia? Leo naanzia kwa ule mtu mwingine volontaire naye anajisikia vraiment iko na roho ya kucontribuer kwa amani, apandishe mkono. Ba volontaire. Hapana hii amani ya kwenda kufika ndani ya kutafuta amani unaleta mambo ya fujo. Eh? Hypocrisie, unafiki. Unafiki, asante, mshushe mikono. Unafiki mlizungumuza, niliwapatia mfano ambao iko ndani ya hii sale. Hamjaiona? Unafiki, hamjaiona? Niko nasema huyu mzee na ule. Hamkuona ile sasa? Haukuona kitu? Sasa tutamaliza ile. Kwa njia ya kuimaliza ni wewe na wewe muongee. Hapana kuleta mimi serikali. Nikikwenda kufunga. Hiyo naongea kidogo. Sasa leo wacha niwachie Komanda Rejo na mzee Yakutumba na colonel hapa, lakini nitawaomba muassocier huyu mtu. Huyu ni mwanabiashara sana Misisi. Atawasaidia, iko na mapartenariat mingi. Atawasaidia kudévelopper nchi. Alinikuta Kinshasa mu ma initiative ya kutafuta développement ya nchi. Mzee anajua. Nadanganya? Mimi na mzee na huyu tulishakuwa mtu huyu. Hatuko Babembe, hatuko Barundi, hatuko Banyamulenge, tulishakuwa tu Bafizi. Kabila yetu ni Bafizi. Si ni vile? Mimi sasa mtoke mambo ya ukabila, oh, mimi ni Mubembe, mimi ni huyu. Sisi tunapaswa kujiita sasa kabila ya Wafizi. Tukijiita kabila ya Wafizi, hatutaangalia Mubembe, hatutaangalia Mushimu Nyaka na Mushimu Enda na Mushimu Kingi na tutaangalia tu Fizi. Na hii Fizi tutaitafutia amani. Inawezekana au haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Mtu mwenye atatuletea kibembe, mtu mwenye atatuletea mambo ya ukabila, huyo tumuite adui, tumupiganishe. Lakini mwenye atakuwa na jina ya Fizi, tumpokee. Patia mwenye iko karibu yako mkono, mwelezee tangu leo tuitwe Fizi. Sema kabila yetu leo ikuwe Fizi. Wazee, mnafurahia hiyo neno? Baba sema. Wewe uko baba yangu, uko kisaa kima baba yangu, siwezi acha kupatia neno.
Hauwezi pata amani na kama huna ukweli.
Asante.
Ikiwa tunataka tupate amani, kwanza tuwe mkweli. Ukikamata ile neno ukweli, ukijifunza na Unakutana iko na maparamètres mingi, unaweza yaza vitabu na vitabu vya vita. Kwa hiyo kitu kikubwa kwanza, hivyo kungambo ya Wabembe, ya Wafuleni.
Sange. Tusitwakilia seme, mnajua bado bana batoka kuna nayo kupiga Rwanda kule Sange. Hapo tutakubali kabisa ni
Malizia kwanza hapo. Acha nikuulize kitu kimoja. Mulingala wanasemaka mtu asima manduki batunaka mbula na ete. Hiyo hadithi si mnaijua? Saa hii mzee Yakutumba akiungana na Rwanda, wewe utamkataza? Wewe civil. Mie niliita mkubwa wa Twirwaneho. Nikamwelezea toka mwile kuya uingie mu wazalendo. Siwezi kuwaelezea. Vita. Nikaenda kwa watu wa politiki yao. Vita. Kama hii vita ilifikia pale ya kusema tu récupérer point zéro. Peut-être commandant région akiuliza watamweleza. Nilicontribuer mu stratégie ya ile vita ku pourcent, au moins 80%. Hiyo nasema hapa na ninaogopa Mungu. Mimi siko ku mambo ya communauté ya Twirwaneho. Mimi niko nauza madrone tuwapige wajinga. Unanisikia? Siko ku mambo ya ukabila. Wewe unaniangalia kwenye nimetoka. Nyinyi, wacha niwaulize kitu kimoja. Kwa nini hamwezi kusomea kwa Warundi? Warundi wana Watusi, unakuta bataillon moja ya Warundi ni Wahutu 80%. 20% ni Mtusi. Est-ce que mnamuuaka? Lakini Babembe ujikute huko Kanyamulenge. Ah, si mpatie mai aende huyu mjinga. Eh? Mi bino bi. Ndio Babembe bale. Sasa mwache kwanza. Mwache kwanza. Wewe nitakusaidia usiseme. Bajene wote mtanipatia majina yenu. Mnanisikia? Leo naanzia kwa ule mtu. Mwingine volontaire naye anajisikia vraiment iko na roho ya kucontribuer kwa amani. Apandishe mkono. Ba volontaire. Hapana hii amani ya kwenda kufika ndani ya kutafuta amani unaleta mambo ya fujo. Eh? Hypocrisie, unafiki. Unafiki, asante, mshushe mikono. Unafiki mlizungumuza, niliwapatia mfano ambao iko ndani ya hii salle. Hamjaiona? Unafiki, hamjaiona? Niko nasema huyu mzee na ule. Hamkuona ile sasa? Haukuona kitu? Sasa tutamaliza ile. Kwa njia ya kuimaliza ni weye na wewe muongee. Hapana kuleta mimi serikali. Nikikwenda kufunga. Hiyo naongea kidogo. Sasa leo wacha niwachie commandant région na mzee Yakutumba na colonel hapa, lakini nitawaomba muassocier huyu mtu. Huyu ni mwanabiashara sana Misisi. Atawasaidia, iko na mapartenariats mingi. Atawasaidia kudévelopper nchi. Alinikuta Kinshasa mu ma initiative ya kutafuta développement ya nchi. Mzee anajua. Nadanganya? Mimi na mzee na huyu tulishakuwa mtu huyu. Hatuko Babembe, hatuko Barundi, hatuko Banyamulenge, tulishakuwa tu Bafizi. Kabila yetu ni Bafizi. Si ni vile? Mimi sasa mtoke mambo ya ukabila, oh, mimi ni Mubembe, mimi ni huyu. Sisi tunapaswa kujiita sasa kabila ya Wafizi. Tukijiita kabila ya Wafizi, hatutaangalia Mubembe, hatutaangalia Mushi Munyaka na Mushi Mwenda na Mushi Mukingi na tutaangalia tu Fizi. Na hii Fizi tutaitafutia amani. Inawezekana au haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Mtu mwenye atatuletea kibembe, mtu mwenye atatuletea mambo ya ukabila, huyo tumuite adui, tumupiganishe. Lakini mwenye atakuwa na jina ya Fizi, tumpokee. Patia mwenye iko karibu yako mkono, mwelezee, tangu leo tuitwe Fizi. Sema kabila yetu leo ikuwe Fizi. Wazee, mnafurahia hiyo neno? Baba sema. Wewe uko babangu, uko kisaa kima baba yangu, siwezi acha kupatia neno.
Hauwezi pata amani na kama huna ukweli.
Asante.
Ikiwa tunataka tupate amani, Kwanza tuwe mkweli. Ukikamata ile neno ukweli, ukijifunza na unakutana iko na maparamètres mingi, unaweza yaza vitabu na vitabu vya. Kwa hiyo kitu kikubwa kwanza hivyo kungambo ya Wabembe, ya Wafu.
Imitwe yitwaje intwaro yose ayisupportinga, yamara ngo uwo ni perezida w'igihugu. Mumbabarire kabisa, jewe ndakagara ko mu mutima kandi nshigikiye perezida wacu n'ibikorwa ahaye akora. Ntabwo bavuze ngo Twirwaneho. Kongolo Kinshasa yagiyeyo mu kazi. Kongolo ubu nyine ni umukozi i Kinshasa, ni umukozi muri perezidansi y'i Kinshasa. Cyokora ntimuzamutegeraga ibiganiro by'utuga. Urumva wamubonye yagiye i Burayi, umugore wiwe niyo asigaye aba, aza agenda i Burayi akaja kuramutsa umugore, ariko akagaruka. Ubu nyine ni umudiplomate wo muri Kongo, ni umuntu ukomeye cyane kwa Tshisekedi Kongolo. Nawe uhavuga ngo ni dayimoni ngo kwa jina la Yesu. Umva ngubwire, ikintu camujanye mu Bibogobogo ni ukuja kureba ko Abanyabibogobogo bogira amahoro, bobona inzira izoza ibakura mu Bibogobogo bakagera i Buvira. Kongolo ntabwo ari umwanzi w'Abanyamulenge. Kongolo ntaza afungisha Abanyamulenge, kuko ari byo bakubwiye, akaba ari byo we, akaba ari byo bagupakiramo, ni kubyizera. Ariko Kongolo ni Umunyamulenge kandi ukunda ubwoko, okay? Ntibakazabwira ngo ibyo bababwiye byose, ibyo mubonye byose kuri social media, mwumve ko ari ukuri. No aba bagabo muza mubona kuri za social media bavuga, urabona ukuntu muza mutekereza ko twayobye, niko natwe tuza dutekereza ko mwayobye. Niba hari perezida wigeze ubaho ukunda Kongo, ushaka gukorera Abakongomani bose, akabazanira amahoro, apana kuvuga ngo Abanyamulenge, apana Abanyamulenge bonyine, amoko yose yo muri Kongo uko ari 450, ukeneye ko Kongo igira amahoro, ikazana umutekano, ikagira ubwigenge ku mipaka yayo yose, ikabaho ndetse ikanatera imbere. Uretse ndaje mbahe nyu, wewe nzi ko uza ureba ibintu, ndaje nguhe link y'ahantu uzoza ureba ibikorwa Tshisekedi amaze gukora muri Kongo. Kabila bakerekana université za Kabila mu 2015, ari tumeze nk'udusomo turutwa n'agakongo y'iwacu muri Kabembwe, ariko ubu nyine amaze kubaka amabuilding n'amabuilding. Niba hari umuntu uhawe uteza imbere Kongo, uhawe ukora ibikorwa bikomeye kandi byiza muri Kongo, ni Tshisekedi. Agashigikirwa rero n'aba ngaba ba Kongolo, nibo bamufasha. Ubundi Kongolo ashinzwe ngo imibanire y'abaturage, nicyo kintu ashinzwe, kandi bo muri East, kandi muzi ko East ariho iwacu. Ashinzwe imibanire myiza y'abaturage East, ashinzwe amaprovince niba ari atatu: Nord Kivu na Sud Kivu na ntuza n'iyindi État ni ko ndayita ngo ni ama États, noneho n'iyindi province ntanyibuka izina ryayo. Ikintu ashinzwe ni imibanire myiza y'abaturage. So hariya ari mu kazi kiwe kandi yatumwe na perezidansi. Uretse nze nshaka iyo link igira nyiguhe, urebe ibikorwa Tshisekedi amaze gukora muri Kongo. Nimara mwebwe mugume muvuge ibyo babatekeye mu mitwe bya nonsense, mushigikire uku nguku uko aho muri mwese mushigikiye imitwe yitwaje intwaro ngo igume mu gihugu, igume izerere, amahoro areke kuba kuko Kabila yatugize. Kabila yamaze imyaka 18 ku perezida, nta mutwe, imitwe yitwaje intwaro yose ayisupportinga, yamara ngo uwo ni perezida w'igihugu. Mumbabarire kabisa, jewe ndakagara ko mu mutima perezida wacu n'ibikorwa ahaye akora.